Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Rahmani aliyetuweka kwa amani hapa duniani na rehema na amani zimwendee amini, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, bila shaka wiki iliyopita tuliweza kubambua utando na tukaanza kukupatia chakula unachokipenda. Tunawathamini sana, ndo maana vitu vizuri kama hivi tunawaletea, na tunawashukuru kwa kuwa nyinyi wenyewe munaona na munakiri ya kuwa tunawathamini. Vipindi vyetu tunavyorusha mnavifuatilia sana. Isitoshe, hasa zaidi kipindi chetu hichi, mjue Raki mkongwe wa kisheria, naye ni Abu Hudhaifa maarufu Mwaboko, na jina lake ni Abdurazak Juma. Kwa mara nyingine tena tumekuja kumtembelea hapa Tiwi kwa kuwa tumeona comment zenu, tumeona hamu yenu ya kujua masail haya yanayofungamana na uchawi, yanayofungamana na majini, yanayofungamana na hasad pia na ain. Sitaongea mengi kwa sababu niko naye tabibu mkongwe, naye ni Mwaboko maarufu Abdurazak Juma. Napendelea nikukaribishe sana ndugu yangu Abdurazak. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana bwana.
Wallahi nimekaribia kwa mara ya pili katika chaneli yetu hii, na niwakaribishe nyinyi kwa mara ya pili eneo hili la Tiwi. Naona ni ardhi ambayo mashallah mumeipenda na ni teleo ambayo mashallah pia watazamaji na wasikilizaji vile vile wamependa na wamefurahia, na nina imani tukiandamana sako kwa bako tutaweza kufurahi na kuweza kufaidika kwa moja au la pili kutokamana na kitabu chetu ambacho ni Qur'ani, na vile vile ndiyo silaha yetu, na asiyetegemea silaha ambayo ni Qur'ani basi ataweza kuteseka katika hii dunia na atapata madhila na atapata fedheha na vile vile atakuwa ni mwenye kupata hasara kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni, karibuni, na insha Allah tutaweza kuwajuza kila ambalo ndugu yangu ataweza kuliuliza, ambalo nitakuwa na elimu nalo na ambalo nitakuwa sina elimu nalo nitaweza kuliambia kwamba hili nitalifanyia uchunguzi insha Allah.
Mashallah, mashallah. Huyu ni ndugu yetu Abu Hudhaifa Abdurazak Juma, maarufu kwa wale tunamjua Mwaboko, na mashallah ana viboko vizito kwa wale ambao kwamba ni wachawi au majini wasumbufu. Ndugu mtazamaji, walillahi alhamdu wal minna, tumeipenda Tiwi, lakini hatujaipenda ardhi yenyewe, bali tumeipenda wakazi wa Tiwi kwa ukarimu waliokuwa nao. Allah azidi kuwabariki na kuwasalishia kila la kheri. Kipindi chetu ni kile kile, bado tunaendelea kumuuliza maswali ndugu yetu Mwaboko, maswali yanayofungamana na masala ya sihiri na majini na mengi mengineo. Na pia tunakuomba wewe mtazamaji, kabla hatujang'oa nanga na hatujaendelea zaidi, ukiwa una swali lako lolote, eka kwa comment. Tukija kwa kipindi chingine tutaweza kumuuliza ndugu yetu Abdurazak Juma. Swali ambalo kwamba tutaanza nalo kwa siku ya leo, ndugu yangu Abdurazak Juma, naomba kwanza utufahamishe kuna tofauti baina ya jini na ruhani? Maana utasikia mtu akwambia bwana, huyu ni ruhani wangu, au mara nyingine mtu aweza kujia kuambia bwana ustadhi, nisomee mimi nina ruhani wangu, huyo ni mzuri niachie, lakini jini, kuna jini lingine limeniingia nataka ulitoe. Je, ni kunao tofauti baina ya ruhani na jini?
Naam, alhamdulillah, iko tofauti baina ya ruhani na jini. Tunaweza sema jini na ruhani ni viumbe vimoja. Utofauti wao unakuja hapa. Ruhani asili yake yeye ni kutokamana na jini, ila ametaka kuishi na binadamu tangu utotoni mwake, Alipotaka kuishi na binadamu, zimeshukishwa zile pawa za kijini, anakuwa na pawa za kiruhani. Na ni nini ruhani? Ruhani bimaana inakuja katika lugha ya Kiswahili roho mbili. Neno ruhani bimaana roho mbili, roho ya kibinadamu na roho ya kijini. Bimaana yule jini amekuwa na mafungamano na binadamu, anapoingia katika mwili wa binadamu na sio makazi yao. Kwa hiyo yule mwenye ruhani ambaye anaishi katika mwili, pindi wanapokuja tunapowafanyia ruqya, yule ruhani akadhihiri akasema mimi si jini mbaya, ni ruhani wake wa mwilini. Tunamwambia makazi yako sio mwilini, na anapokaa mwilini amemuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni akae kando na kiwiliwili. Kwa hiyo huyu ruhani anapoishi na binadamu anakuwa ndiye anayemwotesha ndoto. Ndoto nyingi za binadamu, nyingi zao zinatokamana na maruhani, na kuna ndoto ambazo sizo za maruhani. Ndoto ambazo zinatokamana na ruhani ni binadamu ambaye anakuwa na maadui wa kichawi. Yeye anajiona wakati wale wachawi wanamfukuza usingizini, anapaa juu. Hii ni ndoto ya kiruhani. Na wakati anapambana na wale wachawi analishwa vitu, yeye anakuta pengine vitu vile anavitoa katika mdomo wake. Kuna baadhi ya wagonjwa wanatupatia habari na kuambia, ustadhi, nimeota nalishwa kamba na ile kamba nikaivuta mpaka nikaimaliza kuitoa. Hii ni ndoto ya kiruhani, na ni kweli alikuwa analishwa kamba kwa njia ya kisihri na kamba ile akaweza kuitoa. Ni hao maruhani wamekuwa strong katika mwili wake na wanamuonyesha zile habari. Ama anakuta anapigana na wachawi, wamekuja wachawi takriban 50 usingizini na anapigana nao, au anajikuta amerusha ngumi na akaupiga ukuta kweli, na akiamka anajikuta yuko na athari ya ukuta au alama aliupiga ule ukuta. Hii ni ndoto ya kiruhani. Ama mtu ambaye amemwota mtume, si ndoto ya kiruhani hii, ni ndoto inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto ambazo zinakuja sampuli hizi za kishetani shetani, unaota unafukuzwa, unaota unafukua sihri pahali, unaota umeenda kumtibu mtu unamtoa sihri, unaota unadili na mambo ya kichawichawi, unafukua makaburi, unapambana na panga za wachawi. Hizi zote ni ndoto za kiruhani na ni wale maruhani ndio wanaokuonyesha ndoto hizi.
Ndugu yangu Abdurazak Juma almaarufu Mwaboko, je, mtu mtazamaji labda kulingana na maelezo uliotoa amehisi yuko na ruhani, unampatia nasaha gani? Kwa kuwa yeye ndio yomsaidia huyo ruhani, je, aendelee kudumu naye au ni vyema atafute ruqya, afanyiwe matibabu, atolewe ruhani?
Kwa mtazamaji na mgonjwa ambaye yuko na itikadi, maana hii ni itikadi ya maruhani kwamba mtu anakwambia mimi niko na ruhani, na ameenda kwa tabibu akaambiwa ruhani wako yuwataka pete mathalan, na hizi pete zinakuwa na rangi. Kuna pete ya kichwa ya rangi ya kichwa chekundu, kuna kichwa cha maji ya bluu ambayo ni maji ya bahari, na kichwa cha chapa ya msikiti. Vile vile kuna manguo, nguo ambazo zinakuwa ni zile shuka ambazo shuka zile zinakuwa na mistari mistari. Kuna baadhi ya watu wao wanashona vikoi, suruali zile za vikoi. Shuka kama hizi wanapatiwa na waganga kuwatawalisha wale maruhani ili wasiwasumbue. Mathalan huko kwetu utakuta, au baadhi ya sehemu pia utamkuta mtu hapati mtoto, anaambiwa wewe uko na ruhani ambaye ruhani huyu anatakana atawalishwe ili uweze kuzaa, na ataagiziwa nguo ya rangi fulani, imma rangi nyekundu, imma rangi nyeupe, ama rangi nyeupe yenye mstari mwekundu. Huyu ni ruhani aina ya Muarabu, ni ruhani aina ya Muarabu. Ni nguo kama ile, akishapatiwa yule ruhani anakuwa ni mwenye kutulia, na yule mtu anafunguka, anapata mtoto. Amempata mtoto kweli, lakini si kwa njia iliyofaa. Na ukumbuke Mwenyezi Mungu ashatuambia mwanadamu kule anakojipeleka katika shirki, basi Mwenyezi Mungu anasema ni walihi ma tawalla, tunampeleka huko huko kwenye itikadi yake, kisha wanuslihi jahannam, siku ya kiyama tuweze kuja kumtia motoni. Kwa hiyo atapata mtoto na atakwenda mhadithia mwenzake kwamba mimi nilipata mtoto kupitia tabibu fulani, na wewe nenda. Kwa hiyo Hizi ni alama na vitu vyao ambavyo hawa maruhani wanakuwa ni wenye kupatiwa ili waweze kutawalishwa katika mili na wale watu waweze kuwaitikadi au kuwakubali kwamba huyu ni ruhani wangu, usimtoe, nisomee tu, lakini maruhani wangu usiwatoe, hawa wananipa vipato, wananifungulia biashara. Na mwingine kama atakuwa yuko na biashara mathalan, yule ruhani anamuotesha, anamwambia leo hakuna kazi, endi kazini. Na mwingine anaambiwa kazi iko, anaenda kazini. Kwa hiyo mtu ambaye anawatii viumbe hawa basi ameingia katika kufru na shirki ambayo masala haya hayafai, na awachane na itikadi mbovu ambazo itikadi hizi zitamtoa katika taa ya Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa uliyoyasema ni kwa kuwa baadhi ya watu ambao kwamba wako na haya maruhani wametegemea zaidi maruhani yao kushinda kumtegemea Mola wao. Wamesahau ya kuwa kama vile sisi mafukara tunahitajiana, pia hao majini mafukara wanahitaji, na wa kutegemewa kikweli 100% ni Allah tabaraka wa taala. Na hapo umetaja neno kwamba kuna watu wanawapatia maruhani hawa vitu wanavyohitajia ili wapate watoto. Ni kweli, na hapa napenda kutoa nasaha fupi, ni kuwa mtoto wako ukimpata kwa njia isiyomridhisha Allah, huenda mtoto huyo akawa ni adhabu yako hapa duniani kabla ya kesho akhera, ikiwa wewe mzazi hautatubia na hautarudi nyuma. Ndugu yangu Abdurazak Mwaboko, swali lingine napenda kuliuliza leo, walillahi alhamdu, matabibu wa kisheria, wajua hata yule anayetibu kupitia sihiri, kwa sababu wanajua uchawi watu hawapendezwi nayo, atakwambia mimi pia natibu kisheria. Sasa tunaomba umsaidie mtazamaji, ni vipi ataweza kutofautisha baina ya mtu anayetibu kulingana na sheria na yuko barabara sahihi na mtu ambaye kwamba anatibu hayuko katika sheria na hayuko katika barabara sahihi, yuwatumia uchawi kwa kutibu uchawi na mwishowe analeta kutibua badala ya kutibu. Sasa msaidie mtazamaji kwa kumjulisha vipi atajua tofauti ya tabibu sahihi na tabibu anayempelekea kwa shirki.
Kwanza kabisa, miongoni mwa wagonjwa ambao tumepambana nao, wagonjwa walio sehemu za mbali kama mfano Nairobi na hata nje ya nchi, anakwambia mimi nilienda kwa mtu akanifanyia matibabu, hayataji ni aina gani, hasemi ni ruqya, hasemi ni nini, anasema tu nimeenda kwa mtu akanitibu. Lakini huyu mtu baada ya kunitibu kwake, yeye ameniambia nifungue simu. Kwa mfano, fungua simu Sheikh. Yule mtu anawasiliana naye, alafu anamwambia hiyo simu iweke on kwa muda wa kama nusu saa au dakika 15. Hasikii kinachosomwa wala hasikii kitu gani kinaendelea. Kisha akimaliza, yule bwana anampigia anamwambia nimemaliza. Hujui umefanyiwa tiba aina gani wala umefanyiwa kitu gani. Hapa tayari huu ni utapeli, sio ruqya. Kwa mtu sampuli hii siye tabibu wa kisheria. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ruqya ni maneno ambayo yanafahamika sawa sawa, iwe ni adhkari, kwa sababu adhkari pia inaingia katika ruqya. Sawa sawa yawe ni majina ya Mwenyezi Mungu yanaingia katika ruqya. Sawa sawa iwe ni Qur'ani inaingia katika ruqya. Sasa vitu hivi uwe unavisikia vinavyosomwa, usiende ukadanganywa ukaambiwa mimi nimekaa shekhe amenifa, nitilie nia shekhe huko uliko. Wallahi huu ni mtihani, hawa sio maraki. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hata kama anakusomea ukiwa mbali, kwa wagonjwa walio nje ya nchi wote tunadili nao na wamekuja na hizi itikadi, lakini sisi tumezivunja kwamba ustadhi, nataka unifanyie kisomo na kisomo hiki nitilie nia, nakwambia mimi majina yangu fulani fulani, watoto wangu ni fulani fulani, kwa hiyo nifanyie kisomo kupitia haya majina ya watoto wangu na mimi mwenyewe. Lakini swali namuuliza, wewe utaniamini vipi kwamba nimekufanyia ruqya? Umenitumania majina yako, utaniamini vipi kwa nimekufanyia ruqya? Asema ustadhi, mimi nakuamini. Wallahi watu wanatapeliwa na watu wanaliwa pesa zao, na mtu akimaliza anatumana pesa anasema ustadhi amenifanyia kisomo. Inaweza kuwa hata mtu hayuko kwa kisomo. Kwa hiyo kitu ambacho tunafanya sisi, mtu aliyoko mbali tunamuweka kwa simu, ima WhatsApp au imo, tunamfanyia kisomo, anatusikia.
Na kile kisomo kina run akikisikia na akimaliza anatueleza alikuwa na athari gani na gani na gani. Na mashallah nchi karibia zote yako maduka ya dawa za kisunna, tunamwelekeza nenda duka la kisunna, tumia dawa fulani dawa fulani, zichanganye wewe mwenyewe na bidhinillah zitakupa shifa. Na wagonjwa wengi wametumia njia hii na wamepata shifa. Ama wewe unaenda kwa tabibu ukiwa mwenyewe unajiona, umefika pale unaambiwa wewe, kitu cha kwanza niambie jina la mama yako. Kwa nini asitumie jina la baba yako? Kwa sababu watoto wengi wanaozaliwa katika ndoa wengi huwa wakinasibiwa na mama. Mama ni wa ukweli, hakuna baba ambaye hata siku moja anakuwa ni wa ukweli. Pengine inakuwa ni mitihani kwa sababu ya baba. Baba anaweza kuwa si yule mtoto si wake, akaambiwa huyu baba Muhammad mathalan fulani, kumbe yule baba si mtoto wake, akanasibishwa na ule mtoto, kumbe si wake. Kwa hiyo wale waganga huwa au hawa watu ambao wana njia ambao si za kisawa huwa hawabahatishi, wanatumia mama kwa sababu mama hawezi kuwa mtoto si wake. Kwa hiyo hawa wazazi mara nyingi pia wanakorogwa wanaume, anakuwa mtoto anajinasibisha ni wake, kumbe si wake. Kwa hiyo wanatumia namba ambayo wana uhakika huyu mtoto ni wa huyu mama, hawezi kosekana katika huyu mama hata akatafutwa vipi. Kwa hiyo anatumia jina la mama ili aweze kutumia namba zake, na akitumia ile namba pana mawili, ima yeye anaifanya ile njia kweli au ametumwa, na akitumia ile njia ni haraka kukoroga. Kwa hiyo mtabibu sampuli hii hayuko katika manhaji ya sunna. Amekutuma mayai, hayuko katika manhaji ya sunna. Amekutuma shuka, hayuko katika manhaji ya sunna. Amekutuma irizi, hayuko katika manhaji ya sunna, na njia zinginezo ambazo ni za kishubha ambazo wewe mwenyewe ukiziangalia unasema la, huyu siye tabibu. Au anakwambia njoo katika matibabu yako, lakini sitaki uje na mume wako, nataka uje ufanyiwe matibabu usiku wa manane, au akupe dawa akwambie hizi dawa nenda ukazifukize ukiwa uchi wa mnyama. Hizo sizo tabibu za kisunna tunazozitambua. Na utakapomwona mtu sampuli hii, jua basi ndugu yangu, siyo manhaji ya kisunna tunayoitambua sisi.
Wallahi nani, ndugu yangu Mwaboko, masikitiko makubwa, kuna baadhi za sehemu ambao kwamba watu wanadai wanafanya hizi ruqya, na mtu akienda yuambua una shida na una matatizo na kuna dawa fulani inatakikana uiweke sehemu fulani, ifike sehemu fulani. Ikifika sehemu hiyo, siwezi kutaja kwa sababu ni sehemu nyeti zaidi, ndio utaweza kutibika. Sasa utapata kama baba dada ambao kwamba elewi au mama elewi kwamba itafikaje, yule tabibu kwamba mimi nitakusaidia ili nikufikishie hii dawa sehemu inayofaa. Kumbe sasa yatumika uzinifu kwa kumtibu mtu kwa madai. Yote haya ni utapeli ambao kwamba watu mara nyingi wanafanyiwa. Je, ndugu yangu Mwaboko, swali lingine napenda kukuuliza. Utapata matabibu wengine wanakuambia kwamba ili upate kupona utulie, lazima tuchinje, kama ni kuku, kama ni mbuzi. Je, huku kuchinja inaingia katika tiba ya mgonjwa?
Hii ni sadaka inayopatiwa jini, na wakati ameridhishwa yule jini na kutuiwa, anakwenda anamtoa jini mchafu katika mwili wako. Ni njia ambayo imetumika kukutibu, lakini si njia ya kisunna, na unaweza pata shifa, lakini njia iliyotumika si ya kisunna, kwa sababu anaweza tegwa jini kupitia vyakula wanavyovijua wao. Siwezi kuvitaja sahihi ili pengine mwingine aitumie, ni njia la. Kuna vyakula ambavyo wanavitaja wanavitumia vya kutegea majini. Yule jini akija pale, wana majini wao ambao wamewaweka, wanamshika yule jini, wanamuua, na yule jini aliyofanya ile kazi kafara lake anachinjiwa mnyama wa aina yoyote, ili mradi pawe atapata mwagwa damu. Na hii njia ikifanyika, yule mgonjwa anapoa kweli, mpaka yule mgonjwa akishapoa baada ya miaka kadhaa, maana tumewakuta ugonjwa wao kwamba huyu mgonjwa pengine amekuwa mwenda wazimu, lakini huu wazimu si mara ya kwanza, hebu nisimulie ugonjwa huu ulianza vipi? Asema kweli kama miaka 10 iliyopita alikuwa na hii hali, tukampeleka kwa mtu fulani, alimfanyia fanyia, aseme alimtibu, asema alimfanyia fanyia. Ukisikia alimfanyia fanyia katika jamii zetu na jamii nyinginezo, wajua tayari hapo palifanywa mambo ambayo sio madogo. Na katika kumfanyia yeye alichinjiwa, ndio alichinjiwa, na alhamdulillah kipindi hicho alipoa. Yule bwana aliyomtibu yuko wapi? Akasema yule bwana amepelekewa hii kazi imemshinda. Kwa nini? Kwa sababu kile kiumbe Kilipoifanya hii kazi pengine hakipo duniani, au pengine kipo lakini kimekuwa na masharti mapya, kwa kuwa mnakitumia na nyinyi mnafaidika na yeye anahitaji kufaidika. Kwa hiyo kwa hali kama ile inamfanya ule mgonjwa anakuambia, ustadhi, imebidi nitumie hiyo njia ili mgonjwa wangu apoe. Kwa hiyo sikuwa na namna mimi kwamba mgonjwa wangu apoe, na najua nimemwasi Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu atanisamehe. Yuko radhi aingie katika shirki kwa sababu ya kuwa mgonjwa wake apoe, lakini kisha baada ya muda mgonjwa yule anarudi pale pale, ikiwa hali yake ni ile ile nzito, inabidi umpe nasaha na awachane na uchafu kama huu. Na wagonjwa wengi, watu wetu wengi wanakimbilia huko wakisema kwamba ustadhi, sikuwa na namna. Lakini tukumbuke hizo namna ambazo tunazifanya, ambazo tumekuwa hatuna budi nazo, ni namna ambazo zimemuudhi Mwenyezi Mungu, na tiba hiyo sio ya kudumu. Baada ya muda lazima yale maradhi yatarudi.
Kwa hiyo itakuwa wao wametuliza tatizo, lakini hawajatatua tatizo, hawajatibu.
Hawajatibu, wametuliza, na wanatulia wengi na wanatibuka wengi
Yaani unatulia kwa muda, lakini ukija kutibuka unatibuka zaidi.
pindi wanazitumia hizo njia, lakini wanaporudi katika hali ya usawa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaweka sawa, kwa sababu baada ya yule mgonjwa amepoa, tunawafuatilia wagonjwa wetu, tunawapatia nasaha na tunawapatia vitu ambavyo yatakuwa ni maisha yao. Ahakikishe ataisoma Qur'ani, ahakikishe atadumu na swala. So kuwa anaswali kwa sababu ya ugonjwa umemwondokea, la, anaswali kwa kuwa ndiyo maisha yake, na anavifanya vitu vya maisha yake ambavyo vitu kama hivi vinakuwa ndiyo kinga yake na ndio ibada inayomkurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli kabisa kakangu Mwaboko. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, laana Allahu man dhabaha lighairi llah, Allah amemlaani yoyote ambao kwamba anamchinjia ama anachinja kwa ajili nyingine isiyokuwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Swali la mwisho ambalo kwamba tutahitimisha nalo kipindi ni kuwa, je, hii tiba ya ruqya ya kisheria imeishia kwa Qur'ani peke yake au pia kuna dawa?
Tiba ya ruqya ya kisheria kulingamana na nilivyopambana nayo, na ni muda mrefu sana ambao nimedili na wagonjwa tofauti tofauti na hali tofauti tofauti ambazo nimetambua kwamba ruqya ya kisheria inatumika ndani yake na madawa vile vile yanatumika. Kwa hiyo tumembalansi mgonjwa baina ya visomo na tukambalansi mgonjwa baina ya madawa, na hizi njia zote mbili zinaenda, na hata mojawapo katika hizi mbili zinaenda. Kivipi? Anaweza kusomewa mgonjwa ambaye amesubiwa na jini mgeni, jini ameingia sasa hivi, na tukafahamu kwamba huyu jini ameingia leo na sasa hivi, na alhamdulillah yule jini akapewa nasaha na akatoka, na yule mgonjwa akawa hahitaji kutumia dawa. Na vile vile akatumika mgonjwa ambaye amekuwa na maradhi takriban miaka, kwa sababu ya njia alizozitumia mwanzo hazikuwa za kisunna. Alitumia njia za kutawalisha kile kiumbe, kama kupawa mapete, kupawa na hizo nguo tulizozieleza, ama kwenda kutumia njia za waganga. Huyu jini wake amezagaa katika mwili. Sasa mimi nikitaka kumueleza njia ya sawa atoke, ananikuta mimi ni adui, sababu yule alikuwa akimtawalisha, kimpatia paka petni tende, anampatia paka halua, ametawalishwa katika mwili. Sasa mimi nimwambie toka pale, inakuwa ni vita baina ya mimi na yule jini. Mimi hapa ni makazi yangu, wewe unaniambia natoka. Ndio zinatumika paka aya za adhabu, ndio zinatumika paka aya kalikali, aya za kahari na aya za nar. Tunazidi tu kuwachoma wale majini, kwa kuwa ndipo amekuwa mkaidi. Yule tabibu wake alimtawalisha, wewe unamtoa katika manhaji ya kisunna baada ya kuona mgonjwa ametubia. Na ndio utampata mgonjwa yule anakuwa na maradhi miaka mingi, kwa sababu njia alizozitumia hazikuwa za kisunna, na wewe unataka kumweka katika njia ya sunna. Kwa hiyo hapa ndio unakuta kuna wagonjwa wengi wanachukua muda kwa ukaidi wa majini waliokuwa katika mwili. Kwa hiyo inatumika ruqya ya kisheria, na baada ya ruqya ya kisheria tukakuta kwamba huyu mgonjwa bado hali yake bado ni nzito, tunaenda tunatumia madawa makali ya kuweza kumchoma yule jini asiweze kukaa katika mwili, na madawa mengine makali ya kunywa na madawa mengine makali ya kuoga ambayo yameonekana ni miongoni mwa madawa yanayowaudhi majini na vile vile yanawachoma. Tunatumia njia hizo mbili ili tufanye usahali wa kukitoa kile kiumbe katika kiwiliwili cha mwanadamu.
Siku zote ukiketi sehemu ambayo kwamba unaudhika, bila shaka utakosa kuvumilia kuendelea kuketi sehemu hiyo. Na kwa maana hiyo, ndugu yetu Mwaboko, kaka yetu, anapeana ruqya na dawa, ima dawa ya kunywa au dawa ya kula au dawa ya kuoga au dawa ya kufukiza. Kulingana na uzito wa tatizo lako ndio utapewa ruqya na dawa inayofaa zaidi. Naona muda ushatupatia tahadhari, tunataka kufunga kipindi chetu. Naomba ndugu yetu Abdurazak Juma Mwaboko upeane nasaha fupi kabisa ya dakika moja kabla hatujafunga kipindi chetu.
Wallahi, nasaha yangu ninawaambia Waislamu, imani zao zibakie kwa Allah na washikamane na kitabu cha Allah na maamrisho aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wasizidanganye nafsi zao kwa maradhi na mitihani waliopawa na Allah, wakakimbia katika njia ambazo sizo, mwisho wakasema kwamba hatukuwa na budi sisi kuyafanya haya, tulikuwa tuumia, sasa tufanyeje? Allah mwenyewe alikupa mtihani na alijua kwamba huu mtihani ni imani anakupima. Kwa hiyo usitoke katika manhaji ukasema kwamba sijui ilikuwa nifanyeje. Njia za kufanya ziko nyingi, washauri wako wengi, na familia nyingi ndio zinawapoteza watu. Anakuja mtu anakwambia, sasa huyu mtu anaumia, nyinyi mtakaa paka lini? Yuko tabibu fulani, nendeni pahali fulani, si baadaye mtakuja mtatubia. Lakini jiulize, wakati unafanywa ule upuzi wa kishetani unaofanya, mauti ya kutokea pahala pale, wapi utashukia? Nani utakwenda mlaumu? Nani utakwenda jitetea naye hali ya kuwa umejitia mwenyewe kwenye shirki? Na ukumbuke hiyo shirki, msamaha wa Allah huwezi upata ndani ya siku 40. Ibada zako hazitakabaliwi, matendo yako hayatakabaliwi, na wewe umeingia katika shirki kwa sababu ya mgonjwa wako, na pengine baada ya muda amekuja amepoa. Utakwenda mjibu nini Allah? Tuzingatie hayo ili tusiweze kupotea sisi na tuweze kuwaokoa watu wetu, wala tusiwe na dawa za kupotoshana kwa ajili ya maradhi na tiba tunazozifanya.
Mashaallah, mashaallah. Mimi tu kabla sijahitimisha, napenda kuwajulisha kuwa kuna kipindi kinachofuata, na kipindi hicho tutaongelea kwa mapana na marefu aina za sihiri na uchawi inayofanyiwa watu na alama zake, ili wa mtazamaji ujaribu kuchunguza hizo alama ujione pia umeingia katika mtihani huo ama umesalimika. Ikiwa umesalimika, tunamwomba Allah kuhifadhi, na ikiwa umeingia katika mtihani huo, tunamwomba Allah amjalie kaka yetu Mwaboko iwe ni sababu ya wewe kupona. Nahitimisha kwa kuambieni ya kuwa Yaqub alayhi salatu wassalam alipowaambia watoto wake kwamba anahofia Yusuf asiliwe na umbwa mwitu, akasema wa akhafu an yakulahu dhib, nahofia mimi Yusuf asiliwe na umbwa mwitu, akidhania kuwa yeye anaweza muhami Yusuf, yeye anaweza muhifadhi Yusuf, na akamsahau Allah tabaraka wa taala. Hapo alimkosa mtoto wake anaompenda kidhati Yusuf, na pia akayakosa macho yake na akawa kipofu. Lakini aliporudi nyuma akamtegemea Allah na akasema wa ufawidhu amri ila Allah, na namwachia mambo yangu yote Allah, na yeye ndo mwenye kustahiki kutegemewa. Hapo mtoto wake Yusuf aliregea na macho yake yakarudi yakawa mazima. Wa kutegemewa kikweli ni Allah tabaraka wa taala. Sote tumtegemeeni Allah na hakuna aliyemtegemea Allah akajuta. Usikose kufuatilia kipindi chetu hichi, na tunakuomba usikose kusubscribe katika channel yetu hii. Usikose mengi mazuri tuliyoandalia. Share, like na comment. Neno letu ni lile lile, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Wa barakallahu fikum, na tunamwomba Allah wahifadhi na kila shari na kila wenye shari, awahifadhi na balaa za duniani na akhirani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.